Movie yetu inaanza na mapacha wawili, yani Sumi pamoja na Rina. Lakini Sumi alikuwa ni mtu mwenye aibu nini, ambaye anapenda kujificha ficha, yani kukaa mwenyewe peke yake, na alikuwa ni mnene sana, na alikuwa anaona aibu sana kuonekana mbele za watu, na alikuwa anajua kuimba ile mbaya yani. Na alikuwa anafanya live streaming TikTok, si unajua tena mambo ya TikTok. Alikuwa anaimba huko bila kujionyesha sura yake, na watu wengi sana walikuwa wanampenda yani, alikuwa na following kubwa sana huko mitandaoni, ingawa watu walikuwa hawajui sura yake. Na kila wakati akiwa online, watu kwenye comment walikuwa wanaandika, da, utakuwa wewe mrembo sana, tunaomba tukuone. Lakini yeye alijua kabisa kwamba nikionyesha sura yangu hakuna mtu ambaye atanipenda hata kidogo. Lakini upande mwingine, dada yake pacha mwenzie yule alikuwa anaishi maisha ya kistaa ile mbaya, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa memba wa kundi linaitwa Miracle Girls, na alikuwa chini ya lebo, na udemu alikuwa na mafansi wengi, yani watu walikuwa wanamkubali kinyama kila sehemu ya dunia yani, kwa sababu alikuwa mzuri na wanasema alikuwa anacheza vizuri kinyama. Rina alikuwa hajui kuimba hata kidogo, lakini yeye ndiye alionekana kama sura ya kundi lao yani, na watu walikuwa wanamkubali kinyama yani, lakini wenzake walikuwa wampendi kwa sababu alikuwa anajisikia sana. Sasa siku moja meneja wake akaja akamwambia kwamba Rina amechaguliwa kwenda kurekodi tangazo ambapo ataambatana na msanii mmoja maarufu sana wa nyimbo anaitwa Hae Song. Mademu wengine walimind kinyama kwa sababu Rina alikuwa anapata opportunity nyingi sana, ingawa hata alikuwa hajui kuimba yani, na wao ndo wanajua kuimba kuliko yeye. Sasa siku moja kulikuwa kuna waandishi wa habari wamekuja nyumbani kwao, wanakuja kumrekodi. Rina akamwambia Sumi, oh, ajifiche usionekane, wasikuone kabisa yani, utaniharibia. Na waandishi wa habari walivyomuuliza kwamba una dada, akasema ninaye, lakini yupo Marekani na huwa haji mara kwa mara hapa nyumbani. Sumi alimind sana dada yake rafiki yangu. Na hawa mapacha hawajawahi kupendana hata kidogo yani. Kila siku walikuwa wanarumbana, wanagombana, yani hawajawahi kuwa sawa. Lakini Sumi pia alikuwa anapenda sana shule yani. Na huko shuleni watu walikuwa wanamtukana kishenzi kwa sababu ya mwili wake na alivyokuwa anaonekana. Na hadi ikapelekea kwamba yani udemu aanze kuhesabu siku za kumaliza shule yani, lini tutamaliza shule. Lakini kati ya watu ambao walikuwa wanamdharau na kumnyanyasa kiasi kile, alikuwepo kijana mmoja hivi ambaye alikuwa maarufu kidogo pale shuleni, na Sumi alimpenda kinyama huyu mshikaji yani. Na huyu mshikaji aliitwa Giosiok. Kuna kipindi mwaka jana Sumi aliamua kumnunulia zawadi na kumwambia ukweli kwamba anampenda mshikaji. Sasa siku hiyo akawa amekuja na zawadi yake nini, wenzake wakampokonya kile kiboksi chake cha zawadi, wakachukua barua aliyoiandika mle ndani wakaisoma, na ile barua ilikuwa inaongea mambo mengi sana namna anavyompenda mshikaji. Wakamcheka kishenzi, aliona aibu ya mwaka yani, hajawahi kuona aibu kama ile, lakini hakuacha kumpenda mshikaji yani. Siku iliyofuata Rina naye akawa ameenda kwenye kushuti ile commercial sasa, lile tangazo, na akakutana na yule mshikaji ambaye ni maarufu na yeye yule mwimbaji maarufu. Lakini yule mshikaji naye alikuwa anajisikia mara 100 zaidi ya Rina yani. Na huyu mwamba alikuwa anajiona kama Diamond hivi, na alivyomuona kwamba Rina ni maarufu kishenzi na hajui kuimba, jamaa likaanza kumdharau pale pale yani. Rina kila idea aliyopewa na director akawa anaifanya. Yule mwamba akasema, idea hili tangazo bwana ni la kijinga, akaamua kusepa zake na akamwambia meneja kwamba hebu walipe hela zao hao washikaji wasituzingue. Lakini huku upande mwingine Rina akawa amebaki na maumivu makubwa kishenzi yani. Ilimuuma kishenzi kwamba lile tangazo tena halifanyi yani. Kwa sababu baada ya jamaa kuondolewa, Rina naye ikabidi aondolewe kwenye tangazo, na Rina alilia kishenzi yani. Sasa Sumi akiwa amekaa kwenye bustani ya nyumbani kwao na mbwa wao, ghafla mbwa akatoroka bwana. Na alivyoanza kumtafuta sasa, akamtafuta siku nzima mpaka giza likaingia. Wakati anaendelea kumtafuta, akafika sehemu akamkuta mwanamke mmoja hivi amelala chini. Ikabidi amsaidie bwana, akambeba yule mwanamke akaenda naye mpaka nyumbani kwa yule mwanamke. Yule mwanamke akamwambia, mimi ni kiongozi mkubwa sana wa miungu. Sasa kwa sababu ya ukarimu wako njoo nikuonyeshe. Akampa kadi achague. Akachagua kadi moja, na baada ya kuchagua ile kadi akamwambia, hii kadi uliochagua ni kadi ambayo una wish nini unataka kwenye maisha yako. Hakusita hata kidogo, akasema yani ninatamani ningekuwa mimi ndo dada yangu, yani yule pacha mwenzie. Basi bila kusita yule mwanamke akachukua mkufu akampa, akamwambia vaa mkufu. Na akati yuko njiani anarudi nyumbani akiwa amempata mbwa wake, ghafla akapata kizunguzungu akaanguka. Lakini pia dada yake Rina naye akiwa kwenye mazoezi ya kucheza akapata kizunguzungu naye ghafla akaanguka chini. Wakashangaa wanaamka hospitalini. Lakini mama yao alivyoingia hospitalini akawaita kila mtu kwa jina la tofauti. Walivyogeuka kuangaliana, kuda dadeki, wakajua kwamba wamebadilishana miili na maisha yao. Wakapiga kelele kinyama.
Babu wakaenda zao nje eti wakachukua mawe na kuanza kujipiga kichwani ili kila mmoja arudie mwili wake, lakini wala hata haikutokea hivyo. Walikuwa wapuuzi kweli ya watoto. Muda huu wakati wamekaa sasa, Sumi akaona mkufu bwana, akakumbuka kwamba yule mama yule ndiye alinipa mkufu hadi mimi na sister yangu tukabadilishana miili. Wakaenda moja kwa moja mpaka kwa yule mama. Walivyogonga nyumbani kwa yule mama, yule mama hayupo sasa, na wakajua kuwa ameenda kwenye vacation yani, na atarudi baada ya mwezi mmoja. Kudadadeki noma hiyo. Na hizo taarifa ziliwachanganya akili kinoma yani. Na kila mmoja akawaza kwamba yani mimi nitaenda kuishi maisha hapa ya mwili ambaye mtu simpendi kabisa. Lakini walikuwa hawana namna, wakaamua kukaa na kuanza kudiscuss namna gani wataweza kuishi kwenye miili hiyo. Rina akamwambia Sumi, unatakiwa uwe rude yani, uwe mkali kwa kila mtu. Hamna mtu ambaye anatakiwa umpendepende. Lakini pia usile sana. Mwili wangu ukiuharibu nitakuonyesha. Na akamwonyesha kwenye simu namna gani anatakiwa kudance akienda kukutana na wale wa Miracle Girls. Lakini Sumi akamwambia Rina kwamba unatakiwa uwe mtakatifu, uwe mtulivu, usifanye mambo ya ajabu kwenye mwili wangu, usikorofishe watu, kuwa mpole tu. Sasa siku iliyofuata akiwa anaenda shuleni, Rina sasa anaenda shuleni akiwa na mwili wa dada yake. Sasa hapo akiwa anaenda shuleni sasa amebeba bonge la box la chakula mwanangu, na anatembea anaenda shuleni, hajali chochote, hadi pale ambapo kuna kikundi kimoja cha wale watu wanaomtukanaga na nini, wakamsimamisha bwana. Na walipomsimamisha wala hakujali, wakampokonya lile box la vitu vitu alivyokuwa anakula, lakini wala hana habari nao yani. Alitamani kuwatandika lakini akaona bora akaushe tu, maana dada yake amemkataza kuwa mtu mbaya. Sumi sasa naye akawa ameenda kwa wale wasichana wengine kwa ajili ya kwenda kwenye tamasha la kudance, na yeye akapewa gauni zuri kuliko wanawake wote kwa sababu yeye ndiye kioo cha kundi lao, lakini akashtuka kwa sababu hajazoea mambo hayo. Lakini sasa wakawa wameanza kwanza na kufanya rehearsal. Akati anafanya rehearsal akawa anakosea kinoma mpaka yule jamaa msanii mkubwa yule akawa anamcheka kishenzi. Na baada ya kumaliza rehearsal wanatakiwa kwenda kwenye performance yenyewe sasa. Ikabidi aingie chooni kwanza, akalia kweli huko chooni yani, kwa sababu hajui nini atafanya kwenye performance. Akaichukua ile necklace na akawish kwamba ninakuomba necklace nifanye vizuri kwenye performance. Kwa bahati nzuri necklace ikamsaidia, alivyofika bwana akaanza kudansi vizuri na wenzake. Lakini ubaya ni kwamba yule aliyokuwa anaongoza uimbaji ghafla akawa amesahau nini lyrics za nyimbo bwana, bila kuchelewa sekunde akawa ameingia yeye na kuanza kuimba. Aliimba vizuri kinoma yani, aliimba ile mbaya hadi yule jamaa msanii akashangaa, kumbe udemu anajua kuimba hivi. Na baada ya show kwa bahati mbaya akaanguka, lakini akamwangukia mshikaji na mshikaji akamdaka. Jamaa baada ya kumuokoa akamweka pembeni, naye akapanda jukwaani kwenda kuperform yani. Lakini huku nyumbani sasa Rina alikuwa naye anaangalia show online. Roho ikamuuma kinyama yani Sumi alivyofanya vizuri kwenye ile show, kwa sababu alijua akirudi kwenye mwili wake baada ya siku 30 watu wanategemea naye aimbe vizuri kama alivyokuwa anafanya Sumi. Sumi akasema, samahani, wakati unaokuja nitafanya vibaya ili ionekane umekosea. Lakini muda huo huo msanii akatuma message kwenye simu kwamba oya, njoo tuonane na ninaomba turekodi pamoja. Rina akawa hana nafasi tena ya kusema chochote kwa sababu alikuwa anampenda sana yule mshikaji. Akasema kwamba sikia, nenda fanya vizuri sana uwezavyo. Rina akiwa shuleni sasa anakuta diary ya Sumi, anaanza kuisoma, na hapo ndipo anapojua kwamba dada yake anapitia mambo mengi sana magumu, watu wanamdharau na kumcheka sana, na akaamua sasa nitawafundisha hawa wapuuzi. Akakutana na mmoja akaanza kumcheka makeup yake, akasema makeup kama udongo wa Mbeya. Lakini yule demu mwingine naye akawa amekasirika kishenzi, akasema sasa na kuonyesha anataka kumpiga. Rina akamdaka mkono. Akati anaendelea kumfundisha yule demu, Giosiok naye akaja akataka tena naye kumnyanyasa pale, lakini yule binti akasema oya, we ni mbaya kishenzi, hakuna mwanaume mbaya kama wewe. Alafu akasepa. Oya, wakashangaa kishenzi yani. Kila mmoja akawa amebaki na mshangao wake. Hadi Giosiok akasema du, huyu dem mbona ameanza hadi kuwa mzuri ghafla. Siku iliyofuata kwenye mazoezi, msanii akamtumia message Sumi, akamwambia Sumi, naomba njoo juu gorofani. Alipofika juu kule, akaanza kumwambia kwamba unajua bwana, wewe ni mzuri sana na unajua kuimba sana, ninaomba show inayofuata tuimbe duo, mimi na wewe tukaperform pamoja.
Lakini baadaye Gyeoseok akamuomba kwamba ampeleke kwenye date, na baadaye akamchukua moja kwa moja mpaka studio ambako wakaanza kurekodi nyimbo yao. Wakati wamekaa wanasikiliza nyimbo yao bwana, ghafla wakajikuta wameanza kuchumiana, wana kiss pale nini. Sini na Ama nyumbani, mapacha hao wakiwa wamekaa kwenye kiti kwenye bustani yao nyumbani, na wakaanza kudiscuss pale nini yaliyowatokea shuleni. Kwa kuwa kila mmoja alifanya tofauti na alivyoambiwa, ikabidi wadanganyane tu. Kila mmoja akadanganya kwamba mimi nimefanya kama ulivyoniambia. Lakini Rina akawa anaona siku nyingi sana zimebaki, yani siku 15 ili aweze kurudi kwenye mwili wake. Huku Sumi yeye sasa akiwa anatamani siku ziongezeke kwa sababu alishaanza kumpenda mshikaji. Na usiku ule alivyoenda kulala, akatoa ile necklace na kusema, natamani yule mama asirudi tena ili niishi kwenye mwili huu milele. Siku iliyofuata sasa, wakiwa gorofani juu kabisa na yule mshikaji msanii, wakawa wamekumbatiana pale, wamekaa wanaongea mambo yao mazuri mazuri. Lakini huku Rina naye akawa ameendelea kusoma kile kitabu cha dada yake, na dada yake alikuwa ameandika mambo mengi sana yaliyomuhusu mle, na hapo ndipo alipojua kwamba dada yake ameshaenda kwenye audition nyingi sana, yani za mashindano ya kuimba, na watu walimkataa kwa sababu walisema yeye ni mbaya na ana mwili mbaya. Jambo hilo lilimuuma sana Rina pia, na akasema kweli dunia haiko fair. Na siku ile sasa wale mademu ambao wanamchekaga darasani wakawa wanacheza mwanangu, wanacheza ile nyimbo ambayo Sumi pamoja na yule msanii wamerekodi pamoja. Rina ikabidi aanze kuwacheka, wakamwambia kama unajua kucheza njoo ucheze. Rina akainuka akaanza kudensi ile noma. Oya, Rina alicheza vibaya mno, hakuna aliyeamini kwamba ndo Rina anacheza pale, wao wakijua kwamba ni Sumi. Lakini Gyeoseok akasema dai seudemu ni mzuri kishenzi rafiki yangu. Eti ghafla mwanangu akaanza kumuona kwamba demu ni mzuri rafiki yangu. Sumi sasa akawa anatumia kompyuta yule msanii, na hapo ndipo akagundua kwamba msanii huwa anaangalia zile live stream zake ambazo huwa anaimba akiwa haonekani, haoneshi sura yake. Na hapo ndipo akasema da, huyu jamaa kumbe hata nikirudi kwenye mwili wangu wa kawaida anaweza akanipenda tu. Lakini wakati huo huo pia Rina naye akiwa kwenye kompyuta ya Sumi akaanza kuangalia angalia vitu huku na kule, mara akaingia kwenye ile blogi ya Sumi inaitwa Sexy Diva Blog. Oya, si akaenda live mwanangu, akaanza kuonyesha lile limwili, babu babu babu. Kwenye comment watu wakaanza kuandika vitu vya ajabu, yani wanamtukana, wanamcheka. Anajaribu kuziba kamera lakini hawezi, na watu wengi wanaomfollow waka unfollow yani kabisa kabisa kabisa. Lakini alivyoenda kulala Sumi sasa akaanza kulia sana, anasema nikirudi kwenye mwili wangu itakuwaje? Watu si wataacha kabisa kunisikiliza. Lakini akachukua ile necklace akaiambia necklace, na kuomba watu ikifika kesho wasahau kila kitu walichokiona. Na ilipofika kesho kila kitu kikawa kimesahaulika, hakuna aliye comment vibaya tena. Hata Rina naye akawa amesahau kwamba alienda live. Na hapo ndipo Sumi alipogundua kwamba hii necklace aliyokuwa nayo kila anapoomba kitu inampatia vile vile alivyoomba, lakini huwa kunakuwa kuna madhara. Kwa mfano, akiwish kwamba apate chakula kizuri, nyimbo ya msanii inakamatwa kwamba jamaa aliiba. Lakini pia mshikaji akiwa jukwaani anaimba, akiwish kwamba aimbe vizuri, kuna jamaa kwenye crew huko anaanguka na ngazi. Na siku iliyofuata sasa, msanii akiwa yuko studio anaumia kwamba kila mtu anazungumzia kwamba ameiba nyimbo ya msanii mdogo. Sumi anamfuata na wanaanza kurekodi nyimbo nyingine pamoja. Sini narudi kwa Rina. Rina anafurahia kishenzi kwamba siku 30 zimeshakwisha na mapacha hao wanaondoka moja kwa moja mpaka kwa yule mama nyumbani kwake. Lakini wanapofika pale yule mama hayupo. Nakumbuka kwamba Sumi aliomba kwamba yule mama asirudi milele. Basi pale pale anatoa necklace yake ile na kuomba tena kwamba naomba mama arudi, kila mtu achukue mwili wake. Lakini si unajua kwamba kila akiomba kitu kizuri kikitokea, mabaya na yenyewe yanatokea. Muda huo bonge la kiki likawa limejaa mitandaoni, yani kwamba yeye pamoja na yule msanii ni wachumba, wana date, kitu ambacho dada yake pia alikuwa hajui. Wakaanza kugombana mwanangu, wakazinguana kishenzi yani, hadi pale ambapo msanii akatokea. Msanii akamsukuma kibonge akaanguka chini, kitu kilichomfanya Sumi ajue kwamba huyu jamaa anampenda Rina kwa sababu ni mzuri tu, sio kwa sababu anampenda kwa kazi yake. Siku iliyofuata Sumi akaenda tena kwa yule mama, hakumkuta, lakini akawa amemkuta mtoto wake na yule mama. Akamwambia mama amefariki kwa sababu alikuwa anaumwa, amefariki siku 2-3 zilizopita. Akasema jamani. Lakini yule msichana akamwambia ili uweze kurudi kwenye mwili wako inabidi mmoja kati yenu ashike huo mkufu na kusema kwamba tunataka turudi kwenye mwili wetu, na kama mmoja nafsi yake haizungumzi kweli, basi hamtorudi kwenye miili yenu. Rina alivyosikia habari za kurudi kwenye mwili wake alifurahi vibaya mno. Lakini Sumi sasa yeye hakufurahia sana kwa sababu alikuwa anampenda sana yule mshikaji. Dada yake pale akamkomfort kidogo na kumwambia bwana usijali. Basi wakachukua ule mkufu na kuomba Warudi kwenye miili yao. Walivyolala kesho wameamka wakuta, hey, mbona tumeamka kwenye miili ile ile? Wakamaindi kishenzi sasa. Siku iliyofuata Sumi akiwa ameenda kwenye kampuni akakutana na Rina, lakini gari kana tokea inataka kumgonga Rina, yani kibonge. Sumi akakimbia kwenda kumuokoa dada yake rafiki yangu. Wakapelekwa moja kwa moja hadi hospitalini. Walivyoamka hospitali wakajikuta kila mmoja ameamka kwenye mwili wake, na wakashangaa kumuona yule mama aliyempa mkufu ndiye daktari aliyekuja kuwahudumia siku hiyo. Na yule mama akamwambia kwamba Rina, Sumi ni dada yako, natakiwa mpendane na yeye ndiye mlinzi wako. Siku iliyofuata sasa Rina akakutana na msanii na kumwambia msanii kwamba mimi na wewe basi, kuanzia leo sikutaki tena. Lakini moyoni ni kwa sababu tu huyu jamaa alikuwa anampenda dada yake. Lakini huko shuleni sasa Jiosiok naye akanamwambia Sumi kwamba Sumi nakupenda sana. Lakini Sumi akamwambia sikutaki tena, kwa sababu si unajua tena Sumi alikuwa anampenda yule msanii. Na siku iliyofuata Rina akawa amekuja na karatasi la fomu ambayo yule msanii alikuwa anatafuta wasanii, na Rina akamwambia dada yake kwamba nakuomba ushiriki, wala usione aibu, nenda kashiriki mashindano haya. Lakini baadaye akakubali akaenda, na aliimba vizuri sana, kila mtu alifurahia. Basi baadaye wawili hao wakawa wameenda kurekodi moja kwa moja. Tafadhali ndugu yangu usiache kusubscribe, pia kulike na kubofya alama ya kengele. Kukuletea hizi movie ni kazi sana, lakini ukinisaidia kusubscribe unakuwa unanisaidia. Asante.